Ambacho unaamini kikosi hichi kikianza kwenye mchezo dhidi ya watani wao Simba Sports Club, unaamini kocha Profesa Mtunisia huyu Nabi akipanga kikosi chake ambacho Simba anadondosha alama tatu pale kwa Mkapa. Unahisi kikosi gani hicho ambacho aingie nacho?
Ukiangalia kwa mechi hii Profesa Nabi hatotaka kupoteza pointi na atataka apate pointi ili aweze kutangaza ubingwa wake mbele ya mtani wake ili ajiwekee uhakika. Na ukiangalia Profesa Nabi ni mtu ambaye katika mifumo huwa haeleweki, huwa katika kikosi chake naye haeleweki. Lakini kwangu mimi nitaona kwamba kikosi ambacho kitaweza pia kuleta changamoto kwa upande wa Simba, akianza na Dijuma nini DGR, pembeni kule kulia akitokea akianzia nani Juma Shabani, Soda Bemba, akija Dickson Job, akaja na Ibrahim Bacca na akaanza na Bakari Nondo Mwamnyeto the captain. Alafu pale kati akaanza na Khalid Aucho na Mudathir Yahya, kwa sababu ni mechi ambayo inahitajika ukabaji sana na kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu ni dabi. Alafu pembeni akianza na Jesus Moloko Jukapel, huku akianza na Musonda namba 10 akipiga nani akianza nani Stephane Aziz Ki, alafu namba 9 akamalizia Fiston Kalala Mayele. Kwangu mimi hapo naona kikosi kitaleta ushindani na mechi itakuwa ni ngumu zaidi.
Mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Kikosi hicho naamini kabisa mnyama anaenda kupoteza alama tatu.
Ya, anaweza kupoteza alama 3 au pia akapata draw katika mechi hiyo kwa sababu ni mechi ngumu sana.
Kwa upande huu ukiangalia mabenchi ya ufundi ya pande zote mbili, upande wa Yanga na upande wa Simba, Robertinho na upande wa kocha Nabi. Kila ukiangalia mbinu za walimu hao, mbinu gani ambazo unaamini kabisa Nabi akitumia hizi mnyama anaangusha alama na Robertinho akitumia hizi basi Yanga na nafasi kubwa ya kupoteza mchezo huo?
Na imani kwamba Robertinho akitumia mfumo ambao wa mashambulizi ya kushtukiza, I think nahisi ni Shotokan style kwamba ana attack na anashambulia na kudefend, kwa sababu ukiangalia hata mechi iliyopita Juma Mgunda alitumia mbinu hiyo ikamsaidia akapata draw, lakini kwa Robertinho hiyo itamsaidia kwa sababu wale Yanga huwa wana tabia sana, fullback zao zinapenda kupanda juu, na ukiangalia kwa nature ya Simba wataweka winga ambazo za kasi, kwa hiyo pia hapo upungufu wa kushambulia kwa Yanga utapungua. Kwa hiyo hapo yeye mtu atakaye feli tu kidogo na kupata mashambulizi ya kushtukiza, na imani inaweza akapata magoli ya haraka Na kushooting mbali sana, kuwa na target, kwa sababu Diarra ni kipa ambaye ni mzuri sana kwenye kunyaka.
Akapata magoli ya haraka.
Kwa hiyo wanapaswa wao wafanyaje, wawe wanapiga mipira ya kasi na yenye target nzuri.
Ni mwalimu gani ambaye unavutiwa sana mbinu zake?
Profesa Nabi navutiwa na mbinu zake kwa sababu ana mbinu ambazo zinaweza akabadilisha mchezo ndani ya mchezo. Akiona amefeli hapa anaweza akabadilisha mtu na akaubadilisha mfumo ndani ya kipindi ambacho kinachoendelea na ikampa matokeo. Mara nyingi anafanyaga hivyo na inampa nini positive result. Kwa hiyo kwangu mimi Profesa Nabi kwa mifumo yake naielewa sana kutokana na kubadilika. Bado kwanza Robertinho sijamsoma vizuri, japo naye pia ana mifumo yake ambayo ya kushangaza na kubadilisha mpira, anaweza kudefending na kufanya mashambulizi ya haraka na akapata magoli. Kwa hiyo pia kwangu mimi Robertinho ni mzuri pia, ila Nabi ana kidogo mifumo ambayo inaweza ikakushangaza wewe mpinzani wake.
Mpinzani wake, maneno ya Rosinho. Yes.